Sasa ndugu zangu, kuna namna ya kununua USDT ili ziweze kuingia katika Binance yako. Kitu cha kwanza ambacho unatakiwa ufanye, utagusa katika application yako ya Binance, benki yako ya Binance. Sasa mimi nitagusa ya kwangu hii hapa, nitaigusa. Nikishagusa nasubiri ifunguke. Ikishafunguka hivi, nitakuja sasa hapa, nitagusa upande wangu wa kushoto chini, hapa palipoandikwa wallet, hapa napagusa hapo palipoandikwa wallet. Nikishapagusa hapa nafunguka hivi. Pakishafunguka hivi, nakuja nagusa hii sehemu hapa juu iliyoandikwa funding, nagusa hapo funding hapo. Napagusa, nikipagusa panafunguka hivi. Pakishafunguka hivi, zoezi linalofuata nakuja nagusa hii sehemu iliyoandikwa P2P. Nikishagusa P2P, zoezi linalofuata hapa nitoe ufafanuzi kidogo hapa. Nikishagusa hapo P2P, kama kwenye P2P yako hapa panaonyesha labda USD au labda panaonyesha labda euro, basi utapagusa hapa, alafu utachagua currency ya nchi yako ambayo ni TZS kama mimi nilivyoweka hapa. TZS ndipo tunapopata mawakala wetu wa Kitanzania. Sasa mimi nataka kununua USDT za 100,000. USDT za 100,000. Kwa hapa naangalia mtu ambaye mawakala ambaye ataniuzia hizo USDT. Sasa tunaangaliaje? Kitu cha kwanza cha kuzingatia wakati wa kuangalia, unaangalia kwamba anatumia mtandao gani katika kununua hizo, katika kuuza hizo USDT. Hapa tunaona huyu anatumia Tigo Pesa na M-Pesa. Sasa huyu kama una M-Pesa, kama una Voda utatumia, kama unatumia Tigo Pesa basi utatumia huyu. Kitu kingine cha kuzingatia ni bei anayouzia. Bei yake huyu anauza 2835.98, lakini amount za USDT zake alizonazo ni USDT tatu tu ndizo alizonazo. Kwa hiyo huyu mimi siwezi kununulia kwake maana ana USDT chache. Lakini huyu wa pili naye tunaona ana USDT nyingi lakini anatumia Airtel Money. Kwa hiyo mimi naangalia ambaye anatumia Tigo kwa sababu mimi hela yangu iko kwenye Tigo. Kwa hiyo naangalia ambaye anatumia Tigo. Kwa hiyo tunashuka nashuka nakutana na huyu hapa. Huyu anatumia Tigo Pesa. Huyu anatumia Tigo Pesa, anaitwa Rich Soul. Anatumia Tigo Pesa. Kwa hiyo sasa kwa huyu anatumia Tigo Pesa, Tigo Pesa tunaionea hapa. Anatumia Tigo Pesa alafu ana amount crypto 732. Kwa hiyo ananifaa kabisa. Kwa hiyo kitu cha kufanya hapa kwa huyu, tunagusa hii sehemu iliyoandikwa buy hapo, palipoandikwa buy tunapagusa. Tukipagusa, mimi moja kwa moja nakuja naandika hapa tu, naandika 100,000 hapa kwa sababu ndio hiyo nataka nimtumie. Kwa naandika 100,000. Naandika 100,000 ambao nitapata USDT 35.18. Tunaonea wapi hizo USDT tutakazopata tukiandika? Tunazionea hapa, yani zinajiconvert zenyewe hapo, kwa inakuwa ni USDT 35.18 ambayo ndio thamani yake ni 100,000. Dola imepanda sana. Kwa hiyo tukishamaliza hapo, tunagusa hii sehemu iliyoandikwa buy USDT. Tunagusa hapo palipoandikwa buy USDT. Tunagusa, lakini pia kuna maelezo huku chini unaweza ukaendelea kuyasoma sababu hii ni video tu ya mfano, lakini huku chini huku kuna maelezo huku unaweza kukasoma ili kusudi kujiridhisha au kujua pia namna ya kufanya hayo malipo. Kwa hiyo tunaona hapa kuna maelezo hayo unaweza ukayasoma na ukajua. Kwa hiyo mimi nagusa pale palipoandikwa buy USDT kama nilivyowaambia. Unagusa hapo buy USDT. Nikishagusa buy USDT nakuja nagusa make payment. Kuna sehemu imeandikwa make payment, naigusa hiyo ya njano hapo chini palipoandikwa make payment hapa napagusa. Nikipagusa mimi kwa kuwa nalipia kwa Tigo Pesa, basi nitagusa hii Tigo Pesa, nitagusa hii Tigo Pesa hiyo, nitagusa hapo. Nikishagusa Tigo Pesa hapa sasa ndipo ninapofanya malipo. Lipa namba yetu ni hii hapa. Lipa namba yetu ni hii. Kwa hiyo nikigusa tu hapa nakuwa tayari nimesha ikopi kama hivyo. Tayari nimesha ikopi. Kwa hiyo naenda kumtumia sasa pesa. Na je, nitamtumiaje pesa? Kama unataka maelezo namna ya kufanya huo muamala, unaweza ukagusa hapa. Wengine huwa wanaweka maelezo yao hapo. Utagusa hapo, utaona kwamba ni lipa namba ambayo lipa namba hiyo ambayo nimeikopi kule. Kwa hiyo mimi nitafanya kwa lipa namba M-Pesa Paybill number. Kwa hiyo ndicho nitakachokifanya. Lakini pia na Tigo Pesa. Yani hapa natumia Tigo Pesa ila kwa kutumia, yani natumia Tigo Pesa, lakini hapa katika haya maelezo haya ukiwa na M-Pesa, ukiwa na Voda utatumia maelezo haya hapa ameonyesha hapa. Ukiwa na Tigo kama huyu hapa ni Voda, huyu hapa ni Airtel Money, huyu hapa ni Tigo. Kwa hiyo mimi nitafanya kwa lipa namba ya Tigo, ndivyo nitakavyofanya. Kwa hiyo mimi sasa naenda kufanya huo muamala kwa lipa namba hiyo ya Tigo. Na tukirudi nyuma hapa, vitu vya kuzingatia vingine, tukirudi nyuma hapa tunaangalia kwamba ni jina gani ambalo litatoka wakati nikifanya huo muamala. Jina ambalo litatoka wakati nafanya huo muamala ni hili hapa, ni hili hapa, hili Sandray Crypto Empire 1, hili ndio litakalotoka. Kwa hiyo sasa naenda kufanya huo muamala. Sasa naenda kufanya huo muamala kupitia simu ndogo, maana laini yangu ya Tigo ipo kwenye simu ndogo. Kwa hiyo tunafanya muamala afu baadaye tunakuja hapa kwa ajili ya kuendelea. Kwa mpaka hapo tayari nimeshamtumia. Nagusa huu ujumbe ili ni usome, ni huo hapo unaonekana kwamba nimetuma 100,000 kwenda kwa yule Sandray Crypto. Kwa hiyo hapo ninachokifanya sasa huku sasa mimi narudi ninachokifanya huku mimi narudi kwenye Binance yangu, alafu nagusa hii sehemu hapa chini iliyoandikwa transfer notify seller. Hapo chini palipoandikwa transfer notify seller hapa napagusa. Nikipagusa nasubiri ya release. Yaani nasubiri aingize zile USDT nilizonunua ambazo ni hizo 35.17 hizi hapa hizi. Kwa release tu zitapanda hapa, patabadilika tu ghafla hapa, utaona zinapanda hapo akirelease. Kwa hiyo tusubiri ili aweze kurelease. Kwa patabadilika patakuwa hivi hapo, tayari amesha release zile dola 35.17 zimeshaingia katika Binance yangu. Kwa hivi ndivyo tunavyonunua dola kupitia P2P kutoka kwa mawakala wetu wa Kitanzania na kuziingiza katika Binance zetu ili kusudi tuweze kuzihifadhi au kwenda kuzifanyia biashara katika Royal Q zetu. Kwa hivi ndio tunavyonunua dola. Video inayofuata ni namna tunavyoziuza hizi dola kutoka Binance ili ziweze kutoka ziingie katika simu zetu, kwenye M-Pesa zetu, kwenye Tigo Pesa zetu na kwenye laini zetu zingine na kuzifanyia matumizi yetu ya nje na mtandao. Kwa kuna namna ya kuzitoa. Nitarekodi video ya pili ambayo hiyo inaonyesha sasa namna ya kutoa. Video hii ilikuwa namna ya kuingiza, sasa kuna namna ya kuzitoa. Sasa video ya pili inayofuata itaongoza namna ya